Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Yes, utofauti ni mwingi sana katika michezo mbalimbali ya kubashiri. Tunafahamu utabashiri kupitia nyanja mbalimbali, lakini Prime Master PMBet wao wanakuambia bashiri na ushinde, bashiri na ushinde, baadaye uje kujipatia yale ambayo yalikuwa size yako. Kila wiki pikipiki zinaachiwa kwa promotion yao ya Royal Sports, ambapo unabashiri michezo mbalimbali, lakini inakusaidia kuingia katika dashboard ambayo itakupelekea kujishindia pikipiki mpya kabisa kutoka kwao PMBet kupitia website yao ya www.pmbet.co.tz. Wao wanakuambia wafalme wanaishi kifalme zaidi. Nipo na mwalimu Yanga, huyu ni shabiki na mwanachama Young Africa, tayari amefika hapa nje kabisa ya dimba la Benjamin Mkapa kuja kumsubiria hasimu wake tajiri mwenzio jiji Dar es Salaam. Hongereni bwana matajiri.
Ase, hii sio mechi ya tajiri. Ukiniambia mimi siamini mpaka leo kama muuza mikate, muuza ukwaju akawa tajiri mbele ya mtu ambaye mwenye magorofa yake, mwenye biashara yake makubwa makubwa, hapana.
GSM.
Yes, yani ukizungumza Ghalib ndo tajiri wa kwanza katika ardhi ya Tanzania, ndo mlipa kodi namba 1 katika nchi, afu anafuata watu wengine.
Sawa.
Mtu ana biashara zake ukamlinganisha na mtu ambaye anauza ukwaju, anauza biskuti, ni kumvunjia tu heshima. Tajiri katika nchi wa mpira ni mmoja tu, GSM, na yuko Yanga Africa peke yake. Hii ni mechi tunaipa dabi kwa sababu kati ya Yanga na pamoja na Azam, yes, mechi inakuwaga nzuri na hatujapishana sana katika kufungana kati ya Yanga na Azam. Hiko cha kwanza. Lakini cha pili, tunagombania ubingwa kati ya Yanga na Azam. Lazima mechi iwe bora zaidi. Sasa tunaita sasa hivi ndio imebaki sasa hivi ni dabi ya Tanzania.
Hiyo ndio dabi iliyobaki.
Dabi ya Tanzania inaitwa Mzizima dabi. Mzizima Dar es Salaam kama jabisho Dar es Salaam zamani kwa inaitwa Mzizima. Kwa maana yake inaitwa Mzizima dabi. Wale ndugu zetu madunduka wa no, wana dabi yao nao na Dar City wauza simu Kariakoo, lakini dabi kweli kweli, dabi kweli kweli katika ardhi ya Tanzania tunazungumza kati ya Azam pamoja na Young Africa, Mzizima dabi.
Dar es Salaam dabi bwana.
Mimi nasema Mzizima dabi. Wewe Dar es Salaam kwa sababu ni watoto wa juzi. Si nasema Mzizima dabi.
Kwa hiyo ndio wamechukua dabi yenu.
Yes, hiyo ndo dabi ambayo imebakia. Madunduka wameshaondoka kwenye mfumo wa dabi kwa sababu madunduka wakikutana na Yanga wanafungwa fungwa tu, unaelewa sijui. Lakini Azam tunapishana, tunaweza kumfunga msimu huu, msimu ujao akatu challenge. Hiyo maana yake ndio inakuwa dabi. Dabi haiwezekani kila siku tunamdunda mwenzako tu, mwenzako akudundi, inakosa ladha ya dabi. Ndio maana Simba washajiondoa kwenye dabi, dabi imebaki kati ya sisi pamoja na Azam pekee tu.
Sawa, tulizungumzie boli, tuzungumzie mchezo wa leo dhidi ya Azam FC. Wanayanga mmejipangaje? Tunafahamu ugumu na upinzani ambao uliopo kati ya Young Africa dhidi ya Azam mnapokutana hauwagi shughuli ndogo bwana.
Kwanza kweli of course mechi itakuwa ngumu na lazima tuseme mechi itakuwa ngumu kwa sababu Azam anataka ubingwa na Yanga anataka kuweka rekodi yake kuchukua ubingwa mara 30. Sio kazi rahisi kuchukua ubingwa na mechi ambayo tunasema mechi ambayo itatupa isibati. Mechi ambayo tatia saini kwa ubingwa manake ni mechi ya leo. Kwa mechi ya leo tukishinda manake tutakuwa na confidence kwenda kuchukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Of course mimi naamini mechi itakuwa ni burudani na burudani yenyewe itakuwepo katika sehemu mbili. Kwanza burudani ya katikati, wale wachezaji ambao Azam waliwatenga wakina Shua Boy, akina Mudathir haya mpaka leo nawapigia simu wanashindwa kupokea.
Kwani waliwatenga?
No, inajulikana tu kuwa ndugu kaka yangu Yusufu aliwatenga watoto vipenzi wa nchi, aliwatenga wazalendo wa nchi wakina Mudathir haya pamoja na wakina Shua Boy. Kwa maana yake wanataka kuonesha matajiri wa Azam kwa nyie mlituacha, nyie mlitutenga, mlitusimanga. Tulipotaka kumtongezea mishahara mkatuona sisi hatuna maana, mkaongezea wageni. Wanataka kuonesha kitu tofauti mbele ya viungo vyao. Lakini mechi of course mimi nakwambia itakuwa nzuri. Na yule mtoto ambaye msaliti ataambia ile Yanga Atajulikana tu.
Nani msaliti?
Yule Yanga Afrika ambaye amekutengeneza mpaka umekuwa hivi sasa, maana yake umeenda huko. Angalia ambao tunatengeneza wapya. Mwenyewe atapata burudani. Of course itakuwa ni burudani nzuri zaidi. Burudani ambayo itahitimisha na itatoa msuluhisho wa Prince Dube atakuwa anakwenda wapi. Yaani baada ya leo kuchakaza tu Azam, afu Dube ndio atajulikana Dube anakwenda wapi.
Kwani anaenda wapi? Hebu kwanza nami niibie siri.
Mbeza kaza kazi ndio anajua Dube ameenda wapi.
Sijawaona lakini najua Prince Dube amna yupo kwa wekundu kule Msimbazi.
Kwanza bahati mbaya ndo hiyo sifa indicator ya maskini, yani sifa ya kuwa maskini ni Simba ndo anayo. Yaani kila mchezaji anataka kwa mkopo. Wamepeleka kule barua ya mkopo, anataka mchezaji kwa mkopo.
Kumbe anamchukua kwa mkopo.
Yaani Prince Dube mwana mfalme aende kucheza timu ambayo haina historia ya mataji, haiwezi kwenda kuchukua mataji. After ni Simba Sports Club. After tena hiyo timu inataka kumchukua kwa mkopo. Yaani Dube aende kwa mkopo timu ambayo striker namba 1 ni Freddy, Striker namba 2 Paul Malijobe. Dube mwana mfalme, striker bora aende kwa mkopo na hiyo timu. Hapa shida.
Akili.
Shida viongozi hapa shida.
Unataka kuniambiaje? Lakini nyinyi sijawaona pale. Niliona taarifa ya babu zake amesema kwamba timu yoyote pengine naye inataka ilete maombi yake. Unataka kuniambia maombi mshapeleka na nyinyi?
Sisi hatusema kwamba tunamtaka Dube. Lakini nimesema mechi ya leo ndo Dube itatimisha safari ya Dube, itajulikana mechi ya leo yanaenda wapi. Kwa sababu leo ndo Azam tunakata ule mnyororo wa ubingwa. Kwa Azam atakuwa amepoteza ngao ya jamii, watakuwa wamepoteza ligi kuu, huku mashindano ya shirikisho ametoka. Kwa maana yake watakuwa wapo wapo tu, kwa watakuwa hawana focus nyingine yoyote. Kwa hawezi kukaa na mchezaji ambaye watakuwa wanamlipa mshahara alafu achezei. Ni lazima atamwambia mchezaji chagua timu ambao unaotaka kwenda kuchezea, sio timu ambao Azam anataka kumpeleka. Haya ni makosa Azam washawahi kufanya. Yaani Azam washawahi kufanya kuwazibu watu, yani kupoteza utu wa binadamu wa mtu mwingine. Binadamu ana haki zake za kibinadamu. Binadamu hawezi kuuzwa kama bidhaa nyingine yoyote.
Kwa hiyo hajataka kwenda
Sikiliza, hayo walifanya katika Mrisho Ngassa, wakamlazimisha waende kwa mkopo Simba Sports Club, wakamuuza binadamu kama bidhaa. Hiyo ni biashara ya utumwa. Karne ya 21 tushapinga biashara ya utumwa. Wakina Sancho wanatoka kuwa wanaenda Manchester United, walikataa timu zote. Si unanielewa? Dube amekwambia mimi sitaki kuwa mtumwa karne ya 21. Zaka za kasi anawalazimisha Dube awe mtumwa, yani wao Azam waamue wamuuze timu gani, akati dunia biashara ya utumwa washakatazana. Kwa Azam wanatakiwa wawe flexible, waachane na biashara ya utumwa. Nchi yetu soko la watumwa walikuwepo ni Zanzibar 1873, wamefunga hilo, sio? Yaani sisi tunakuwa soko la mwisho kufunga biashara ya watumwa. Alafu sisi tena turudishe tena utumwa karne ya 21, tena chini ya jemedali Rais Dr. Mama Samia Suluhu Hassan aruhusu huo upuuzi? Hawezi kukubali huo upuuzi.
Kwa jambo la Mrisho Ngassa linakajirudia kwa Prince Dube.
Haiwezekani. Haiwezekani. Mbona sisi Feitoto tumwambia chagua timu unayotaka, kaenda timu anayotaka, sio? Mwache Dube achague timu anayotaka. Amekwambia anataka kuvaa medali. Anataka kunyanyua makopa, kubeba makombe.
Sasa hadi kule makombe wananyanyua.
Tokea mwaka 2020 hajawahi kuona hata medali, aende kule bwana, kwa serious.
Sasa hivi wamesema kwamba kibingwa zaidi, kitaifa zaidi, ligi ya mabingwa kwa wanataka kufanya kwa.
Nani?
Si hao ndio wanapotaka kwenda.
Sikiliza. Yaani sisi ndio tutawasaidia kwenda klabu bingwa barani Afrika. Ni kama tulivyowasaidia Simba mwaka huu kwenda klabu bingwa barani Afrika. Yaani sisi ndio tunaamua, sio wao. Kwa wao wanatakiwa kwanza watuombe radhi. Jambo la kwanza, afu jambo la pili wawe wastaarabu. Sisi bingwa wa kihistoria, bingwa mtarajiwa wa klabu bingwa, bingwa mtarajiwa ligi kuu Tanzania bara, sisi ndo tunaamua twende na nani. Wakileta kiburi hata shirikisho hataenda Azam. Wakileta kiburi chao cha kibinadamu hata shirikisho hataenda. Kwa sababu sisi tunaamua tamfunga, wengine watamfunga, watashika nafasi ya 5 ya 6, wataenda shirikisho.
Hivi mwalimu, unaamini hii kauli ya viongozi wa Azam FC kwamba hawana mpango wa kuchukua ubingwa msimu huu wa 2023 2024 ikiwa na nyinyi ndio mnaongoza msimamo, ametofautiana alama chache zaidi dhidi ya Azam FC? Unaamini hii kauli?
Hiyo kauli sio sahihi, na mazumuni ya timu kama Azam, zumuni wao kuu inapoanzishwa na jinsi ilivyo ni kutaka kuchukua kikombe. Maji yashafika mwisho. Yaani maji yashatenganisha na mafuta. Ishajulikana kikosi chao mwanzo wa msimu wanaanza vizuri. Raundi ya pili kumaliza msimu ndio inakuwaga kila mwaka. Hawana kile kikosi. Na jambo ambalo linawatatiza Azam. Tatizo la Azam, viongozi wengi wa Azam ni Simba. Ndio tatizo lao. Yaani Yusufu ni Simba, yule Faza ni Simba, Keremela ni Simba. Kwa Simba wao ndio unasababisha wasitengeneze timu nzuri. Lakini wangekuwa sio Simba, leo Azam tunazungumza kitu kingine. Yaani tatizo la viongozi wa Azam ni usimba ndio unasababisha mpaka leo wana struggle.
Sawa, tumalize na Aziz au Feisal leo ana shine hapo.
Yusema mechi 13 goli 13 assist 7, afu sema mechi 20 goli 13 sio assist 4. Nani bora?
Au niambie tu bwana.
Haujajibu swali.
Mimi
Na wewe mimi nimekuuliza swali. Mechi 13 assist 7. Mechi 20 goli 13, no, goli 13 alafu ana goli 12 ana assist 4. Nani bora?
Bora kiwango, bora kwa magoli.
Nimekutaja hivi, mechi nimekwambia hivi, Stephane Aziz Ki kacheza mechi 13, kafunga goli 13, ana assist 7. Huyu Feitoto kacheza mechi 20, ana goli 12, ana assist 4. Nani bora?